Tuendelee kukusikiliza na uongo wako.
Waislamu, kuna mambo ya ajabu. Mashia wanakiri kuwa nguzo za Kiislamu sio hizi ambazo mnazielewa. Wewe zenye unajua sio zao. Nenda ukawaulize. Eba, nataka uniambie nguzo za Kiislamu
Unaodanganya tena, eh? Haina maana kwamba watu hawasemi nguzo za Kiislamu au nguzo za imani au nguzo za vitu vingine ikawa hawana wao nguzo za Kiislamu kama ni zako wewe. Waislamu wote nguzo zao ni hizo hizo, wanaziamini hizo hizo, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairi wal qadari min Allah ta'ala. Haya, kuna nguzo za Kiislamu ndio hizo arkanul Islam khamsa, wanazo Waislamu kama hizo ulizonazo wewe, na wanazo ziada zaidi, isipokuwa wao wanaziita usuli din na wanaita furu'i din. Ukiangalia katika usuli din za Kishia na ukiangalia katika furu'i din za Kishia, zimo zote hizo arkanul Islam khamsa za Kisuni, na kuna arkanul iman sita za Kisuni, zimo ndani ya usuli din na furu'i din. Unawadanganya watu Sheikh. Sasa ndio manake wengi wa Sunni wanakuwa mashia kwa sababu ya mashehe nyinyi ambao mnakuwa ni waongo, mnapokuwa mnawadanganya halafu wakaenda katika vitabu vya Kishia wakaona kwamba mnawazungumza ni ya uongo, wanageuka wanakuwa mashia kwa sababu mnakuwa ni waongo. Naam, tuendelee.
wa Shia ni ngapi? Atafika anakuambia. Sawa? Bwana, nenda tu kwa shekhe wa Kishia umuulize nguzo za Kiislamu ni ngapi. Katika nguzo zao panasema imanu bil walaya, yani kuamini maimamu 12.
Sasa haina maana kwamba kuna nyongeza ya iman bil wilaya ndio useme kwamba hawaziamini nguzo tano za Kiislamu. Huo utakuwa ni utahira Sheikh. Na tahira ndio anakuwa kama hivyo. Sasa mtu kama kaongeza neno alwilaya katika nguzo zake za Kiislamu, haina maana kwamba anakataa shahadatun la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa iqami salata wa itai zakata wa saum Ramadhan wal hajj. Hakatai kitu hicho. Kwa nini usiseme kwamba wananyongeza moja inaitwa alwilaya? Ungekuwa mwadilifu na ingekuwa unasomesha kwa uadilifu, lakini kwa sababu nia yako ni propaganda, ndio, au pengine hujui, ndio ukawa unafanya hivyo. Tuendelee kukusikiliza na ujinga wako. Na
Maimamu 12. Hizo ni nguzo zao. Na nyote
ndio wanaamini maimamu 12, si tatizo kama wewe unavyoamini kwamba kuna maimamu wanne: Abu Hanifa, Maliki, Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Unawaamini maimamu hao na unachagua unayemtaka kumfuata. Kama nyinyi huko katika East Africa mnamfuata Imam Shafi'i, kama wewe pengine unamfuata Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab, na lazima umfuate imamu huyo. Bila kumfuata huyo huwezi kuwa mwahabi wewe au msalafi. Sasa ikiwa Shia anaamini maimamu 12 kutoka Imamu Ali alayhi salam na Imamu Hassan na Imamu Hussein mpaka kwa Imamu Al-Mahdi alayhi salam, kosa lake liko wapi kuamini maimamu? Si lazima afuate fiqhi, awe na mtu anamfuata kama anavyomfuata wewe. Yani wewe kufuata maimamu wako hawa wanne ni inajuzu, lakini sisi kuwafuata maimamu wetu haijuzu. Nani kakwambia hivyo? Dalili ipo katika Qur'ani na Sunna. Tutaendelea huko, tutakuja kuzungumza kwamba kuna dalili kwamba uimamu ni aslu min usuli din, hata katika vitabu vya Kisunni vya Al-Sunna wal Jamaa, uimamu ni aslu min usuli din.